Mi siwezi kukuacha mama, kisa unadanga. Kukuacha mama, kwako nishapenda. Oya, una kasura kazuri, jicho zuri, kucha nzuri, Mola akupe nini?
Yes, mambo ni aje? I hope uko poa sana. Hii hapa ni Kiswahili TV kutoka Geneva of Africa and always wananitaga Mr. Kori 133 Morning himself as usual. Na unavyoelewa kama kawaida, sisi kazi yetu kubwa ni kutafuta vipaji kokote vilipo, afu tunapiga nao story kwenye exclusive interview kama hizi hapa, si ndio? Kama unavyonitazama hapa unaweza ukashtuka kama vile leo Morning himself nimetekwa. Hapana, niko na wanangu wa faida kabisa hapa, ni crew fulani hivi ya kinyamwezi sana, imepoa, kodi zimezingatiwa. Tuko nao hapa kwenye exclusive interview and get to know. Huyu hapa ni mwanangu anaitwa Teva Classic. Unaona majina fulani hivi, ukiona jina kule mbele limeandikwa kizungu, elewa tu aise ni uzungu na ni unyama wa kutosha. So tuko naye hapa kwenye interview na kubwa zaidi ni kuhusiana na ngoma zake ambayo pia amekuwa akizifanya back in the days, na kuna ngoma pia mpya inakuja na Fido Vato mwenyewe kabisa kutoka Vato Local Soldiers, si ndio? Mengi na mengi ye mwenyewe atatuchana hapa kabisa, so join us sisi mwanzo hadi mwisho. Kuna wanetu wa faida kabisa, huku wengine nadhani kwa dakika kadhaa tutapiga nao story, si ndio? Endelea kustay na sisi hapo. Oh, Teva Classic, mambo ni aje?
Ya maniga. Kama kawa mzuka.
Mzuka ni mwingi, maelekezo
Kama kawa. Maelekezo ndo haya hapa yenyewe kama unavyotuona.
Hivi Teva Classic, nimeambiwa bwana wewe ni mwimbaji mzuri sana, nimetazama ngoma zako pia, kama mtazamaji afahamu, wewe ni moja kati ya mwimbaji mzuri sana. Hebu tupe radha kidogo kabla ya kuendelea ili watu waelewe yaliyomo yamo au yamo ndo yaliyomo.
Mi siwezi kukuacha mama, kisa unadanga. Kukuacha mama, kwako nishapenda. Oya, una kasura kazuri, jicho zuri, kucha nzuri, Mola akupe nini?
Bana.
I say, una kasura kazuri mwanangu Dekobi, sidhani kama hata anaweza kapita kwenye hiyo mistari, lakini we twende tu humo humo tutakavyoenda. Teva Classic. Hivi kwa nini Teva Classic kajiita Teva Classic? Au jina lake halisi kwanza tuanze, anaitwa nani?
Jina lake halisi ni Teva Classic.
Jina lake halisi ni Teva Classic. Ah, okay. Ndio jina ambalo lipo kwenye vitambulisho vya NIDA.
Kabisa.
I say, ni ajabu kidogo. Teva Classic ameanza kuimba lini?
Si ni muda sana, kitambo. Kitambo sana.
Na alikuwa inspired na msanii gani hapa Bongo au nje ya Tanzania?
Si, yani mimi siku zote napenda msanii anaofanya kitu kizuri. Kwa hiyo yani iwe ni mkubwa iwe ni mdogo, napenda kufuatilia wasanii wote wanaofanya kitu kizuri.
Okay.
Ndio maana unaona na mimi napenda kufanya kitu kizuri na nimefanya vitu vizuri vingi. Yeah man.
Unaweza tukamjua msanii ambao umekuwa inspired naye?
Yeah, wako wengi sana ambao nimekuwa inspired.
Tupe kama wawili hivi.
Michael Jackson, kuna Lucky Dube, Bob Marley, yeah, wasanii kama hao, yeah.
Ah, okay. Sawa, una ngoma latest kabisa inaitwa Sweet Melody mpaka sasa hivi kule kwenye akaunti yako ya YouTube. Of course inafanya vizuri na watazamaji wa kutosha sana kule. Kwa nini ilikuwa ni Sweet Melody?
Sweet Melodies unajua ni kitu kitamu. Yani ni kwamba unaweza kuwa unaishi na mwanamke halafu unampenda, unajua na yeye anakupenda. Kwa hiyo yani kuachana inakuwa ni ngumu kwa sababu kuna mazoea pia mmeshayajenga, unashaelewa. Kwa hiyo inapofikia wakati kwamba hata kama anadanga huwezi kumwacha. Kwa hiyo ndio maana nimeimba humo ndani na Sweet Melody najua ni kitu kitamu. Kwa hiyo ni yule ambao unampenda, unaishi naye na vitu anavyokufanyia haupati kwa watu wengine au kwa wanawake wengine au kwa mwanaume mwingine.
Okay, kwani shemeji uliye naye kidogo huwa anadanga na unamwahidi kabisa we mama nenda utakoenda mimi sikuache.
Sijamaanisha hicho. Unajua si wasanii tupo kwa ajili ya kuelimisha jamii na kukosoa jamii.
Yeah.
Kwa hiyo kitu unachokiongea, unachokifanya namfanyia, labda unakuta naimba kwa sababu kuna mtu mwingine anamkuta, ushaelewa.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana tukaitwa wasanii kwa ajili ya kukosoa na kuelimisha nini na kuburudisha jamii, ushaelewa. Kwa hiyo mimi kama msanii na nipo kwa ajili ya kufanya vitu hivyo. Kwa hiyo ndio maana umeona nimefanya. Kwa hiyo sio kwamba mpaka nitokee mimi ndio nifanye. Kuna mtu mwingine anatamani asemewe lakini anashindwa. Kwa hiyo si ndio tupo kwa niaba yao, ushaelewa.
Okay.
Yeah man.
Sawa, nimeona pia upo na crew. Kitazama hapa Wanyamwezi wametulia kutosha. Hivi hao ni kina nani kwanza tuwafahamu kabla ya wao kuongea?
Hao ni watu wa badi.
Hawa ni watu wa badi.
Yeah man.
Ah, okay. Sawa, naona sura za kazi. Wewe mzee wa kazi vipi?
Wow man.
Kama kawaida.
Kama kawa mzee.
Mzuka.
Mzuka sana.
Wanakuita nani kwanza?
Mimi wananiita Diva.
Okay.
Yeah.
Wewe pia ni mwimbaji au?
Yes, of course mimi mwimbaji, yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa, tumeona upo na ndugu yetu hapa bana Teva Classic. Wewe ni kama nani kwake?
Bana, mimi ni kaka na pia ni katibu. Yeah, mimi ni katibu wake.
Kwenye maokoto yote wewe ndo unakusanya.
Yeah.
Wewe tukikuteka tu yani Teva Classic amefilisika.
Haezi kumove. Hapo mtakuwa mmemkamata.
Kwisha yenyewe. Huyu hapo ndo mzingatieni, sisi wengine hatuna maokoto. Wewe inakuwaje mzee?
Fresh mwanangu, vipi?
Big big.
Ni kwisha.
Maelekezo ni gani?
OG.
Wewe unakuita nani?
Waita Brian the Lover Boy, lakini pia ni meneja wa msanii wetu Teva Classic.
Kuna jina hapo umelipiga The Lover Boy, wewe ni wewe na wale ile jinsia damu damu.
Aswele jinsia ni kwamba napenda, yani kifupi najitaga Brian Khan, maana yake ile Khan inamaanisha nini the Lover Boy, but ndio napenda kujiita hivyo.
Oh. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Wewe pia ni nani kwa Teva?
Kama nilivyokuwa nimesema hapo awali, mimi ni meneja wake Teva.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wewe unatoa maokoto yanaenda kule afu then yanarudi kwa Teva afu mzigo unaendea duniani, sio?
Yani kama hivyo yani.
Okay. Wewe pia unaimba au?
Nilikuwaga msanii hapo awali, lakini nikaona nijiingize kwa nani? Kwa kakaangu mkubwa, sababu nimeona na kitu kikubwa na ambacho na mimi naweza nikakipata baadaye. Kwa maana nikatuliza kwanza, tuendelee na kaka yetu mkubwa kummanage hivyo, alafu mbele ya safari tutaona itakuwaje.
Aha, okay. Nadhani hiyo imeeleweka kabisa, si ndio? Sawa, mwanzoni kabisa Teva Classic umetuambia bana kuna goma tulitegemee wewe na ndugu yetu Fido Vato kutoka Vato Local Soldiers. Hivi kwa nini alikuwa Fido Vato na sio msanii mwingine? Kwa sababu A-Town kuna wasanii wengi sana. Kwa nini Fido?
Fido ni king na ni icon ya Arusha, ushaelewa eh? Ya, afu ni brother yangu, ushaelewa? Kwa hiyo yeye kama yeye kwanza ni ngumu kumpata. Kutokana na masafari zake na mipango yake na mabiashara zake, si unajua eh? Afu ule pia ni star, si unajua eh? Kwa hiyo kumpata sio simple kihivyo. Kwa hiyo nilikuwa namtafuta kwa muda mrefu na nishaongea naye kwa muda mrefu. Sema wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Kwa hiyo ni Mungu ndo kafanya.
Okay.
Yama.
Ngoma hiyo itaitwaje?
Ngoma ni kwere yenyewe. Kwa hiyo jina la ngoma nitawaambia siku ambayo ngoma inatoka.
Oh, exclusively kabisa, lazima utakuja kutuchana bana. Ni ngoma. Kwani ile ngoma inaongelea maadhi gani? Ni mapenzi, kusifia labda nchi, kusifia mto, bahari au ni gani?
Ni ngoma fulani ya kipekee yake ambayo ni ngoma ambayo inaongelea maisha halisi ya vijana ambao tunaoishi mtaani. Yeah, man.
Okay. Kwa ni ngoma fulani hivi ambayo itaongea support. Fido katembea kwenye verse ya ngapi?
Fido katembea verse ya pili ameua. Kaua kinoma noma. Si unajua anaga baya yule. Akikanyaga ni anakanyaga kweli.
Okay.
Yeah, man.
Okay, na ni kama shilingi ngapi hivi umemlipa au ni yeye ndo kakulipa?
Mimi kwa brother, mimi nikisema nimemlipa ni uongo ndugu yangu.
Show love.
Ka show love sana kwa sababu mimi ni mdogo wake.
Okay.
Alafu pia anapenda mziki wangu. Kwa hiyo nikisema nimlipa, siwezi kumlipa bro. Ushaelewa?
Ndio.
Yeah, siwezi kumlipa.
Okay.
Kwa sababu siwezi kumlipa kwa sababu mimi mwenyewe ni mtoto wa kimaskini. Tunasemaga hivi sisi, wali kula ukoko tuachie sisi. Yaani kwamba wewe kula wali si tuachie nini? Ukoko, kwa sababu sisi ni watoto wa kimaskini. Hatuna hela ya kujifanya ya kujikimu, ushaelewa? Na ukiwa na buku na mimi na jero tunaishi, ushaelewa? Kwa hiyo ndio iko hivyo. Kwa hiyo yani brother kanisupport kwa sababu mimi si kweli sijamlipa. Kusema nimemlipa sijamlipa bro. Lakini kanionyesha ile upendo, ushaelewa? Kwa kitu ninachokifanya kwamba mdogo wangu unaweza pambana, nakupa support ulifanyaje ufike nawe mbali upambane. Kwa hiyo na mimi siwezi kumwangusha.
Okay.
Yeah man.
Hiyo inaitwaga wali kula ukoko tuachie sisi, na sisi pia vijana tunaweza tukawa wahenga kumbe. Hivi kwa speaking of Fido Vato bana, juzi kati hapa amekuwa kwenye bifu na Khaligraph Jones kutoka Plus 254 pale Kenya, ndugu zetu kabisa. Mambo yakaendaenda mpaka sasa hivi kuna madiss track yanaenda kuachiwa na nini na nini. Hivi ukizungumzia mziki wa Fido na Khaligraph, different yake ni ipi? Tofauti yake ni ipi?
Ase uone tofauti ase. Ukimzungumzia Fido ase ni level nyingine mzee. Yani ungenishindanishia Fido na 50 Cent ningekuelewa. Yeah man.
Ila na Kali.
Uongo. Yeah man.
Okay.
Uongo kabisa.
Sawa, baada ya hapo sasa kutoka kwa ngoma ya wewe na Fido Vato pia kuna project gani nyingine itakuja?
Project ziko nyingi, itakuja project zangu zingine na makolabo zingine kubwa tu. Kwa hiyo watu wategemee kazi nzuri na kolabo kubwa zaidi.
Nimesahau kitu kimoja. Hivi ngoma yako na Fido inatoka lini?
Kwa sasa hivi ndo tuko, kwa sasa hivi tuko kwenye mipango. Kwa hiyo sasa hivi inamaliziwa mixing, yani bado iko jikoni. Ameshaingiza verse nini. Kwa hiyo sasa hivi bado iko ngoma iko jikoni, inaendelea kupikwa. Kwa hiyo soon nitawaambia kama nilivyoahidi wa mashabiki zangu, watazamaji, kwamba nimewaambia nitawapa taarifa siku ngoma inatoka, kama nilivyokuja kuwapa taarifa kwamba kuna 1 2 3. Yeah man.
Okay, ni wapi inatengenezewa?
Sio kwingine. Noise maker mzee.
Ah, okay.
Yeah man.
Mnyama Litouches zikasimamia.
Bad man.
Sawa, kwa upande wa genre ya muziki A-Town ni hip hop. Lakini pia genre yako ambayo uliopo ni ya masuala ya kuimba, hiyo ni bongo flavor pure kabisa. Kwa upande wa muziki wa Arusha, na tunavyosema genre ya Arusha ni hip hop, kwa nini wewe haukuimba hip hop? Wewe umekuja kuimba nini? Kama mwanetu alivyokuwa anasema pale behind the camera bwana, anaimba sana, anaimba sana.
Yeah, unajua nini? Iko hivi. Mimi nilipokuwa naanza game nilianza na kurap. Mwisho wa siku nikaja nikabadilika nikaswitch. Kutokana na mazingira, si unajua nilikuwa napenda sana kuimba. Kwa hiyo kuimba yani ni hobby ya mtu tu. Yani kwamba Arusha eti kwamba ni hip hop tu, hapana. Kuna ambao hip hop tu kweli unaweza kufanya hip hop, lakini Arusha sasa hivi imebadilika, ushaelewa eh? Ndio maana umeona brother yetu Fido Vato pia kamweka nani, kamshirikisha ngoma yake ya Chuga hiyo Rayvanny. Kwa sababu gani? Kubadilisha ladha, ushaelewa eh? Kwa hiyo inatakiwa tubadilishe ladha. Kwa hiyo yani mimi nawashauri pia ndugu zangu wengine ambao tunafanya mziki, tu tunabadilisha ladha, tu tunabadilika. Kama kweli ni hip hop hardcore unapiga kweli hip hop. Lakini kuna unajua sometimes unaweza kuwa unafanya hip hop ukahitaji bana chorus nini. Iko hivyo. Yeah, lakini sio kwamba ni kitu kibaya, imebadilika na mashindano yamekuwa makubwa sana. Yeah man.
Okay, in case of mtu ndo anakutazama kwa mara ya kwanza kupitia Kiswahili TV hapa, anasema bwana, ngoja mimi niende nikasikilize nyimbo zingine kabisa za Teva Classic, anazipata wapi?
Mi ngoma zangu zote unapata katika all digital platform. Yeah.
Okay.
Kiingia pale YouTube tu unaandika Teva, unaruka na First Classic, inakuwa umetisha kinoma noma, una subscribe pale, una like, una comment, una share kwa watu wako pia. Tunaendelea kupush muziki wa Arusha, unazidi kufika mbali.
Okay.
Yeah man.
Sawa, wewe cha kufanya ni kuendelea kulink na Teva Classic pale kwenye peji mbalimbali, lakini pia kwenye all digital platforms duniani za kusikilizia muziki, kutazamia pia muziki. And endelea kusubscribe YouTube channel ya Kiswahili TV. Of course, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunakusogezea taarifa zote zinazoendelea in and out of plus 255, nazungumzia Bongo Tanzania. So nilikuwa na Teva Classic with his crew. Kuna mwanetu kule ni katibu, kuna mwanetu huku ni meneja. So baada ya hapa nadhani kuna mahali tutaenda tu chill kidogo tu, tupoze poze call and stuff like that, si ndio? Mimi naitwa Mr. Code 133 Morning himself and this is Kiswahili TV. Tuendelee kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Kiswahili TV Online. Mtandao wa Facebook pia ni Kiswahili TV Online, Facebook I mean Instagram ni Kiswahili TV Online. Kuna mtandao gani mwingine? TikTok, si ndio? Sijausahau ule mtandao unaitwa X, zamani kama Twitter, tunapatikana kama Kiswahili TV Online. Kuna kimtandao kidogo kinaitwa Threads. Pia tuko huko mzee wangu, usisahau kabisa tunaitwa Kiswahili TV Online. So endelea kustay na sisi kuanzia hapa mpaka na taarifa zingine ambazo sisi tunaendelea kukupatia. Eh bana, kama kabla sijamaliza bana, inabidi Teva Classic atuage bana na mamelody ya kutosha, kwa sababu latest ngoma yake ni Sweet Melody. Kwa nini asitupe ma sweet melody mengine ambayo yeye yuko nayo kwenye makabrasha? Teva, mic ni ya kwako mzee wangu, mimi najiachia.
Yeah.
Eyo, it's your boy Teva Classic hapa mnyama. Yeah, toka kaskazini Arusha. Unajua nini? Bana na mamelodi ya kutosha. Alafu isitoshe wale ambao bado hamjanisubscribe katika YouTube channel yangu jina ni Teva Classic, na wale ambao bado hujaingia katika Instagram yangu ni jina ni Teva_classic. FB pia vile vile jina ni Teva, unaruka nafasi Classic inakuwa umetisha. Ma melody kama ni kama haya hapa. Amina bibi wangu tunapendeza, sare sare tupo sare sare. Amina mchumba wangu tunapendezana, sare sare tupo sare sare. What up?